Moja ya kikosi ambacho kinasubiriwa kuonyesha upinzani mkubwa ni kikosi cha KMKM kutokana na baadhi ya wachezaji ambao wameshacheza pia na huku bara, hususan kwenye timu hiyo hiyo ya Yanga. Kwa hiyo inategemewa hapa pengine kuona mambo mengi mazuri zaidi. Na kikosi cha Yanga leo mabadiliko kadha wa kadha, anaonekana Yakuba anaanza mbele kule na Carlinhos, wakati Mukoko anaanza na Abdulaziz Makame. Ni partners ambazo kwa kweli hatujaziona kwenye mchezo wote hata ya kirafiki. Kikosi cha KMKM, Mateo Anton anafahamika, Mateo Simon Anton, halikadhalika Haji Mwinyi Ngwali ni wachezaji ambao wanafahamika sana kwa ukubara. Zlatko Krmpotić yuko na Bwana Juma Mwambusi pamoja na Saidi Maulidi Kalikula SMG. Wakati kwa upande wa pili huku Ame Msimo ambaye ni kocha akisaidiwa na Othman Hassan King kwenye mchezo wa kirafiki kwenye lango la Yanga. Dakika 45 za kipindi cha kwanza ndio zinakwenda kuanza sasa, mchezo wa kirafiki kati ya Yanga ya jijini Dar es Salaam na KMKM kutoka Unguja Zanzibar. Tuisila penyezwa ndani kule sasa, Yakuba ndani ya boksi, Yakuba mbele, Yakuba naye hali kadhalika ametanguliziwa Carlinhos kule, anaweza kuwahi, ndiyo amewahi Carlinhos. Kaseke alikuwa kwenye nafasi nzuri zaidi kuliko yeye. Hafidhi kenda Unguja kule anaitwa Kokoi. Haya, nafasi nyingine tena kwa Yanga, Tuisila amejitangulizia mwenyewe, ndefu sana ile. Maridadi tackling maridadi ya beki ile, anakwenda kupiga kona Yanga.
Zanzibar ukicheza soka basi lazima uwe na jina la ziada. Kusikia Zico, Pele.
Carlinhos jeza ndefu ndani kule, anapata goli la Yanga la kutangulia. Sasa ni yule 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 mwalimu, lakini leo afundishi. Mwalimu leo ameona asitoe darasa tena. Kilichobaki wachezaji wenzake watafute klipu zake wajifunze. Leo hapeleki watu darasani. Kona anaiweka moja kwa moja nyavuni. Goli lake la pili kwenye uwanja huu, Mukoko Tonombe.
Moja kati ya makosa ambayo yamefanywa na safu ya ulinzi ya KMKM. Ukiangalia Mukoko Tonombe yuko katikati ya mabeki watano ama wachezaji watano wa KMKM na anaruka anaugusa ule mpira, kitu ambacho ni makosa. Huruhusiwi kumwacha mtu aruke, alau hata uruke naye angalau tu mpoteze ile timing, lakini unaweza kuona pia ni makosa ambayo yamewagharimu sasa KMKM.
Haya, kule ni kwa Mr. Kiberenge sasa anaingia nao TK Master kwenye boksi. Mwamuzi anasema hakuna faulu, nyanyuka kabumbu liendelee. Hakuna faulu laini laini, na yakutana Kokoi kule Hafidh Mohamed Ali.
Kisinda anakaa sana na mpira, kitu ambacho si sahihi wakati mwingine ukiangalia,
Wakati mwingine akicheza pia kama mshambuliaji namba 2. Mateo bado inazaga zaga ile. Kaa uzuri Yanga. Mukoko kaupoteza, nafasi nyingine tena kwa KMKM ile. Na gonga mwamba inakwenda nje. Hebu kujinyosha
na golikipa alishaukosa ule mpira, na kwa bahati nzuri kwa Yanga, kwa bahati mbaya kwa KMKM, mwamba ukasaidia,
kabisa. Tatu lazima. 1-2 maridadi sana ile wamecheza Yakuba na Kisinde ameingiza ndani kule kumtafuta Carlinhos. Cheza uzuri golikipa maridadi sana. Vuai Makame Jecha. Cheza uzuri sana kipa yule. Wanahesabiwa watu hapa lakini anakataa. Amemparaza kwenye mkono Makame. Amemhesabia zile kwamba umeshafanya mara tatu shekhe. Kadi ya njano ikienda kwa Abdulaziz Makame.
na alishapita ile bila kuweka ule mkono, maana ule mpira alikosa, angeukosa kaona isiwe tabu, na bahati mbaya mwamuzi amemuona. Hii nafasi ambayo sema pasi chonganishi ile.
Adeyumu anaichonga ndefu kule anakataa ule. Ibrabaka. Zinaguswa tu moja moja vile kama watu wanagawana vocha. Ye mtandao gani mtandao ule? Maridadi sana wanacheza. Vantarius John bado Dala anapoteza. Mukoko naye kachelewa. Gwalala Grayson Gerard Gwalala rudisha kwa beki wa kati huku Ibrabaka Ibrahim Abdallah Hamadi.
Na kama watapita zaidi kwake ama wataendelea kupita maeneo yake, ni rahisi zaidi kupunguza ile kasi yake, na pengine mwalimu atamuita nje kwa sababu tayari ana kadi ya njano na nafasi anayocheza ni nafasi ambayo ina shughuli nzito nzito tu zile, kiungo ya chini.
Pambalelo anakwenda kumwambia kitu.
Utangulie mbele, yeye afuatie, ili kuweza kuwa na nafasi ya kuzuia ama kuokoa mpira.
Peter amepewa Adeyum, yuko na Carlinhos. Carlinhos kauwai. Carlinhos tumbukiza ndefu ndani huku, cheza uzuri golikipa Vuai Makame Jecha. Jecha ana majina yote yale ya Kizanzibari.
Haikupi shida kuuliza ni wapi.
Vuai Makame Jecha. Dakika 30, Yanga bado anaongoza kwa goli moja. Wanaandika goli la pili namna gani golikipa? Yule yule mwalimu atawafundisha, ameona wacha waburudike wakati huu. Bana Makame naye anajua kucheza ndombolo kama masiara hivi namna gani golikipa Vuai Makame Jecha alidharau dharau tu hivi. Goli la pili inaonekana sasa hivi aga wameenda kucheza na pembeni kule na Lamine Moro.
Ni makosa ya golikipa, lakini mlinzi naye akafanya makosa mengine. Unaweza kuona pia hata kugeuka sehemu ambayo si sahihi kugeuka, pengine angefanya maamuzi ya kupiga mbali, lakini na golikipa naye pia kwa sababu hakuwa katika eneo ambalo lilikuwa ni sahihi kwake, ule mpira ukamshinda kuweza kuzuia. Kwa hiyo ni makosa, unaweza kusema safu nzima ya ulinzi imefanya makosa ambayo imewagharimu.
Kamba wewe nenda wewe.
Moja kati ya
Teki la mgongo lile. Namna ambavyo wamecheza haikuwa sawa sawa. Makame huyu bwana. Na huyu ni Tuisila naye. Ukimwangalia Tuisila unaweza kadhani hata ukiingia uwanjani unaweza ukacheza. Yaani kama vile kitu chepesi hivi. Sasa ukishaingia uwanjani ukaenda trip moja ukarudi, ulimi unaokotwa chini. Utatu Justin kadi ya njano kwa mchezo usiokuwa kiungwana. Mwamnyeto Makame. Watu wameondoka na stendi kule Carlinhos. Sasa hapo kuelewana ndo mtihani. Maana huyu anaongea Kireno ujue. Nitazungumza na Pambalelo baadaye nimuulize vipi mlielewana?
inawezekana anagusagusa Kiingereza kidogo, anaweza kumsaidia saidia katika mawasiliano katikati na kwenda kutengeneza mashambulizi.
Kama anaongea Kiingereza itakuwa Tuisila Kisinda. Kisinda huyo TK Master, cheza golikipa anauwai Vuai Makame Jecha. Tanguliziwa nzuri sana ile na Carlinhos, walipigana 1-2 wenyewe wawili.
Vikosi vyote viwili vina mabadiliko ya hali ya juu.
Haya, jaribu peke yake, kazuri imetacha. Teo Anton Gwalala, Grayson Gerard Gwalala pembezoni sasa kule akitafutwa Ostatus Justin, jaribu shuti la mbali ile, shuti la maana,
Ni jaribio zuri sana kwa upande wa KMKM, lakini unaweza kuona pia baada ya kujaribu sana kuingia, inaonekana kuwa wameshindwa ile plani ya kuingia hapo na kuweza kufunga labda pengine yale magoli ya karibu. Hii pengine inaweza kuwasaidia zaidi kama wataendelea kupigia mbali hivi, kwa sababu
piga ndefu sana kule, amekaa imara Richard Jovit Jaka. Tofauti tena huku Lupekenya kwenda nje. Lupekenya alikuwa akicheza upande wa kulia, sasa hivi kahamia kushoto. Uchelewa ule. Haya, Mateo Anton, pengine muda wa kutafuta chochote kitu, jaribu babatiza chini chini namna gani? Edo jaribu ile Gwalala kwenda nje. Cheza 1-2 zile.
Suka katikati tu ile Edo. Adamu ile weka pembeni kule kwa Kokoi. Hafidhi. Cheza wantu maridadi sana ile. Ingiza kwenye lango la timu ya Yanga huku. Goal kick. Naam. Dakika 45 za kipindi cha kwanza kikimalizika. Uzuri nami nawafahamu fahamu. Saidi Pambalelo akiashiria kwamba dakika 45 za kipindi cha pili ndio hizo tunakwenda nazo kutimiza dakika 90. Mchezo kati ya Yanga dhidi ya KMKM, kikosi maalum cha kuzuia magendo kisiwani Zanzibar. Mchezo wa maridadi ile. Haruna Niyonzima. Haruna kaiacha ile kwa Sapong Michael. Tumbukiza ndefu ndani huku, nafasi ile kwa Yanga. Bado unawanao imekuwa mwingi. Zawadi Mauya yule
Naam.
kaitupa mbali, watu wakimbizane. Ditram Nchimbi na watu wawili. Ditram Nchimbi! Beki wakati anaondoa Richard Jovit Jaka. Kwa moja nafasi nzuri sana ile. Kaseke alitupa mbali.
Na ni makosa ya beki, alitakiwa kutoa mapema ule mpira, na ukiangalia pia golikipa naye alikuwa ameshatoka.
Haji Mwinyi.
Kwa hiyo alikuwa anatakiwa kufanya maamuzi mapema kuutoa uwe wa kurusha ama uwe kona.
Raja Casablanca. Msimu alimaliza na alama 2 tu. Haukuwa msimu mzuri sana kwao. Sare 2 walizipata Dar es Salaam, moja na Manning Rangers 1-1, nyingine wakacheza na ASEC 3-3.
Man Rangers.
Salum Akida Shukuru ameingizwa ndefu ndani kule, kauzuri anakamata goalkeeper. Atale fanya chochote kitu, labda pengine mpekenya yule Gwalala. Na uzuri Shukuru ametanguliza wantu maridadi sana ile KMKM anaingiza ndani huku, gonga kichwa kile, nafasi ile namna gani? Bado na kukamata goalkeeper. Kwa nafasi nzuri ile kwa KMKM kupata chochote kitu. Samari Yahya Saidi yupo ndani pia. Faisal. Kuna mtu analalamika huku kuumizwa na Zawadi Mauya. Ni Gwalala huyu bila shaka. Ndio. Grayson Gerard Gwalala nakutana na nge ile ya Zawadi Mauya. Kama anataka kupiga hivi. Ile nge ile. Unasikia tu ah!
Akaona pia mashabiki hao.
Pembezoni kule anapambana hadi Trump. Amejirekebisha ndio. Anasema ala, kumbe hiki kipindi cha pili ni nyie mnarusha. Kidogo alijichanganya na mimi nikasita hata kuzungumza.
Ni makosa ya kibinadamu.
Ndio. Inaonekana Mahadhi pamoja na Faridi wanataka kuingia. Wakiambiwa wasubiri kwanza na Godfrey Tumaini, fourth official wa mchezo. Juma Mahadhi ameingia pamoja na Faridi Musa Maleki, wote watu wa pembeni. Zawadi Sapong, Faridi. Faridi anaambia mtu apite ile. Tumbukiza chini chini kule, golikipa uzuri lakini shatoka ile. Ahmed Ali. Mateo weka ndani ile Shukuru. Anaendelea kwenda nao Mabata kasukumwa, ndio. Ali Juma Mabata amesukumwa dhahiri. Free kick akienda kupiga KMKM kwa kikimbizana ile. Wakitafuta chochote kitu KMKM, Mabata anaitopokeza ndani kule. Cheza Faruk Shikalo. Maliza ingoma ya mnasabu kapteni. Kapteni atolewe eh?
Nasema ni dhahiri kabisa. Wanasema mwenye mpira huwa hatoki. Kwenye zile mechi zetu za kwenye mitaani.
Kama kurudisha kwa Ahmed Ali Salula, kona.
Lupe Kenya anakwenda kwenye bench. Tatus Justin Lupe Kenya. Ingia jezi nambari 3. Haya, kona hiyo. Jaza ndani kule, cheza Salula. Faisal. Fei meka kwenye njia ile kwa Michael Sarpong. Kuna Aruna yuko ndani huku. Alitaka kufunga mwenyewe. Mabadiliko 29 na kwenda kwenye bench, ambaye pia aliingia Samari Yahya Saidi. Wanamtoa baada ya kuingia kipindi tu cha pili mapema. Ibrahim Hamisa Tibu. Atacheza 1-2, ndio amefanya hivyo. Jaza ndani kule inampita shika namna gani? Wanapoteza nafasi ya kupata goli hapa KMKM.
Unaweza kusema ndo nafasi pekee ambayo unaweza kusema uwezekano wa kupata goli kwa KMKM ulikuwa ni mkubwa zaidi. Unaweza kuona pia golikipa baada ya kuukosa ule mpira alikuwa na nafasi ya kuutuliza huo mpira na kusogea kidogo tu,
Dakika za mwishoni mwishoni. Haruna Niyonzima. Chopu ndani kubwa, kuna nafasi ile kwa Michael Sarpong. Ingizwa ndani ule Michael Sarpong. Lakini hata hivyo line 2 bendera ilikuwa juu tayari kwamba kulikuwa kuna offside. Ndio ulimpita ule Michael Sarpong. Faridi ukujaa sawa sawa. Haruna Niyonzima. Rudishiwa tena Haruna Niyonzima. Kaitupa mjini huko sasa. Yeye na goalkeeper. Offside. Sasa ile mkipoteza kule kwenu ndo balaa. Yasin Mustafa. Yasin. Cheza maridadi ile kwa Haruna Niyonzima, amegeuka nayo. Haruna ndani ya box, Haruna. Bado. Namna gani? Cheza maridadi sana goalkeeper Salula. Michael Sarpong. Faridi kona. Cheza maridadi sana ile Ahmed Ali Salula. La sivyo angehesabika mengine hapa. Ile nyonga imeshtuka.
na amekuwa katika kiwango kizuri sana na hajafungwa bao mpaka sasa, unaweza kuona pia, lakini alipambana mpaka akafanikiwa kuutoa ule mpira. Bado makosa kwenye safu ya ulinzi ya KMKM. Ukiangalia pia Michael Sarpong hakuna mtu yoyote pale alipokuwepo.
Kipa ya chuo kikuu. Ana elimu ya chuo kikuu. Naona mabango yao Yanga wanasema support ngumi. Safi, ujumbe mzuri kwa wale wengine.
Na bila shaka hii kwa wale ambao walionekana kufanya vitu ambavyo si vya kiuana michezo,
Nakwambia tu support ngumi. Yani sijekuwa tu Michael Johnson Nguli ana hasira zake kapigana na mtu ikaonekana basi ndio watu wote. Yeah. Bila shaka ujumbe umefika, maana wangekuwa wanayanga hawautaki wangemtoa pale.
ujumbe umefika, wangemtoa pale, lakini wako naye kwa maana kwamba wako pamoja na anachokizungumza.
Wako naye. Na watu hataki kuondoka, wanaendelea kushangilia shangilia. Hicho zuri sana. Kaiona kule kwamba wenzake wapo. Imewekwa ndani, kaingia nao maridadi sana ile nafasi kwa KMKM ndani ya boksi lile. Tafanya nini? Jaribu shuti, asicheza pale Shikalo. Salum. Cheza maridadi.
Nafasi nzuri sana ambayo KMKM wametengeneza.
Naam. Dakika 90 zikimalizika, uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam, Saidi Pambalelo akihakikisha tu kwamba mambo yote yamekwenda vizuri kwa dakika zote 90. Kipindi cha kwanza Yanga akionekana kutafuta magoli, cha pili wakicheza mpira zaidi. Yanga magoli mawili, KMKM 0, takwimu zikionyesha mashuti au mipira ilo kwenda kwenye lango ni 6, Yanga 3 ya KMKM, ilo kwenda nje ni 3 kwa Yanga, 8 ya KMKM. Kona Yanga wamepiga 4, KMKM kwa dakika 90 hawakubahatika kufanya hivyo. Faulu Yanga wakicheza 22, KMKM 14, kuotea mara 7 kwa Yanga na kadi 2 za njano zimeenda KMKM, Yanga wakipata moja. Umiliki wa mpira ukibakia Yanga kwa asilimia 56 dhidi ya 44 ya KMKM, kikosi maalum cha kuzuia magendo kule Zanzibar. Mimi ni Pasco Kabombe, Yanga magoli 2, KMKM 0.